Karibu sana.
Ah, asante. Habari za hapa?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Kuna ujumbe bibi ameniambia nikufikishie. Wa ameagiza kuhusu mkoba.
Anasemaje bibi? Na mbona yeye hajaja? Tulikubaliana yeye ndo anatakiwa aje ili twende wote huko.
Ah, ni kweli. Ila leo wana kazi nyingi sana kule shamba, kwa hiyo leo watashinda kule. Kwanza ameniambia nikwambie kwamba alifanikiwa kuongea na mwenyekiti na mwenyekiti akampa siri zote za ule mkoba. Lakini la pili ameniambia nikueleze sehemu ambayo mkoba unapatikana.
Sawa. Haya, nipe maelekezo.
Kuna shamba kule kwa mzee Namwiva, kwa mzee Shaa, kwa pembeni kuna ule msitu mkubwa. Ndani ya ule msitu ukishaingia utakuta kuna mkorosho. Ukishafika kwenye huo mkorosho utaangalia kwenye shina, ndipo utauona mkoba. Lakini sasa kuna maneno unatakiwa uyaseme ndipo uweze kuondoka na huo mkoba.
Ehe, maneno gani hayo?
Maneno haya unisikize kwa makini. Utasema nangu ndo ni mwene. Umenielewa? Kisha utaondoka na mkoba. Hapo huwezi kupata janga lolote.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana ndugu yangu lakini pia mwambie bibi nafanya haraka haraka, yaani leo leo niende sehemu hiyo nikauchukue huo mkoba, ili mradi kila kitu kiwe sawa.
Basi sawa.
Aya, karibu tena bwana.
Bye.
Msalimie sana bibi.
Atasikia ya.
Haya. Wakuu, nangu ndo ni mwene.
Ni kitu gani hiki? Mbona washaanza kunichanganya? Au itakuwa washaingiliwa na tamaa tayari? Sasa basi, hawa wanijui vizuri. Ni ndo Mkaramba, ni mmiliki wa hiki kijiji, hakuna mtu yoyote ambaye ataniweza.
Ngoja nirudi nyumbani nikajipange upya, nirudi kwenda kuchukua ule mkoba, na nisipokikuta tutakulana nyama wenyewe kwa wenyewe. Yunde yunde yundese yundese.
Clever,
Niambie rafiki yangu.
mbona rafiki yako siku hizi hajaonekana?
Yaani sijui hata nianzie wapi kukuelekeza kiukweli. Kiufupi rafiki yangu Ali ana majanga makubwa sana ambayo hawezi hata kuelezeka. Ali kaachika. Alikuwa na mchumba wake sijui anaitwa sijui demu wake anaitwa Irene. Ameachana naye sasa hivi Irene yupo na mshikaji mmoja anaitwa Chibu. Kwa hiyo Ali ana stress kama zote, hawezi hata kutembea. Kutwa kucha analala tu nyumbani.
Wewe Clever, Ali ameachana na Irene?
Ukweli ndo huo. Ali ameachika na Irene.
Hata sijui nisemeje.
Mbona baada ya kupata hizi taarifa unachangamka, unafurahi, mwili unashamra shamra, kulikoni? Kuna kitu kimejificha hapo eh? Hebu nielekeze basi, nipe hata na mimi ubuyu nijue. Maana naona unafurahi baada ya kuambia Ali kaachana na Irene, naona unafurahi sana.
Acha tu. Halo.
Niambie.
Uko wapi?
Kuna sehemu nipo. Vipi kwani?
Nina shida ya kuongea na wewe. Vipi leo tunaweza tukaonana mimi na wewe?
Sawa. Lakini unataka kuniambia nini?
Kuwa na amani, kuna vitu nataka tu tuongee mimi na wewe.
Tuongee kuhusu nini? Kuna nini kwani? Kwani hatuwezi kuongea hata kwenye simu?
Simekwambia nataka tuonane, tukishaona tutaongea, nitakuelekeza vitu vyenyewe.
Haya, nimekuelewa. Basi tutakutana baadaye jioni.
Haya, poa.
Usijali. Huyu mwanamke anataka kuniambia nini? Kuna nini kwani? Yaani asichojua. Sitamani hata kukutana naye na kuongea naye chochote. Ila sawa. Waswahili wanasema itikia wito kataa neno. Nitaenda.
Mkude, kitu nilichokuitia hapa ni kuhusiana na Irene.
Kwani wewe Irene kakufanya nini?
Nilikwambia wewe, Irene hawezi kukupenda hata siku moja. Na mpaka hapa na mimi nakwambia, Irene ana mahusiano mengine, ana mwanaume mwingine ambaye ni Chibu.
Chibu. Chibu rafiki yangu huyu Mr. Continental. Sawa. Yule ni rafiki yangu. Lakini haya yote hayamuhusu yeye. Yaani haijalishi ipo vipi na itakuwa vipi. Nikwambie mara ngapi? Unataka nitumie muda gani mimi kukwambia wewe na unielewe? Narudia tena. Sitorudia tena kukwambia. Sikutaki, sikupendi na sikuhitaji kabisa kwenye maisha yangu. Niache. Tusije tukatafutana ubaya. Kama mapenzi yananihusu mimi na moyo wangu. Usirudie tena kunitafuta na kuniambia chochote, kwa maana sitokuelewa kivyo vyote vile. Tunaelewana?
Lakini Mkude, mbona ni mbishi sana kuhusu hilo jambo? Kila siku nakwambia Irene hakupendi.
Nisikilize kwa makini wa mwanamke. Hata kama Irene hanipendi, naamini kwa uwezo wa Mungu na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, ipo siku atanipenda. Lakini sio upendo wako wewe ulete kwangu, hautoweza. Sitokupenda kama. Nakwambia vipi? Niache.
Mkude, Irene hakupendi. Mimi ndo mwanamke ambaye ninakupenda. Mbona kwa mbishi hutaki kunielewa? Shida ni nini? Yaani huyu mwanaume sijui jamani nifanye nini? Hiki anavyoambia mwanaume nampenda, yaani hataki hata kunielewa. Nimechoka jamani. Ila sawa, nitapambana tu mpaka nitampata.
Samahani, naomba nikuulize kitu. Hivi kwa nini siku ile baba alipotukuta pale akaongea maneno kama yale na wewe pia ukaondoka?
Unajua nini Sharifa? Yaani swali hilo hilo ambalo unaniuliza mimi, hata mimi nilikuwa najiuliza. Nilikuwa nimepanga nikipata muda siku nikutafute nikuulize ilikuwaje mpaka baba yako akaamua kuongea maneno kama yale pale. Sasa kumbe hata wewe pia haufahamu. Hapa inawezekana kuna kitu kinaendelea katikati ambacho mimi sikifahamu na wewe pia ukifahamu.
Maana sio kwa ukali ule, nahisi tu kuna kitu kinaendelea pale.
Sasa nina wazo, kwa sababu wewe haujui wala mimi sijui kinachoendelea. Unaonaje kama ukipata nafasi jaribu kumchunguza basi baba yako, jaribu kufuatilia kimya kimya, yani asijue, ili mradi tuweze kujua nini kipo katikati, kwa sababu haiwezekani mtu awe mkali kama vile aongee maneno kama yale, hali ya kuwa mimi na wewe ni watu wa karibu na nilikuja pale kwa nia nzuri tu. Sasa sielewi nini kimetokea. Fanya hivyo.
Sawa, mimi nitafanya hivyo, nitamchunguza. Ila kwani siku zile pale nyumbani kilikuleta kitu gani?
Sharifa bwana, tuachane na mambo hayo. Siku nyingine nikipata nafasi nitakutafuta, nitakwambia. Ila haikuwa jambo baya, sawa? Ni jambo zuri tu.
Sawa, kwaheri basi.
Ah, poa.
Haya.
Nakusikiliza.
Unajua nini? Mimi na taarifa njema dhidi yetu. Nimekukubalia ombi lako. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunaweza tukafikiria tunaishi baadaye.
Sawa, kama umenikubalia ombi langu. Ila sasa mimi ambacho ninakuomba kutoka kwako, kama kweli umenikubalia, basi mimi nakuomba uje nyumbani kwa wazazi ili taratibu zingine ziendelee.
Sawa, mimi nimekuelewa na nikuhakikishie tu kwamba nitafuata taratibu zote za kimsingi ili tu nikuoe. Kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa, nitashukuru na nitafurahi sababu wewe ni kiumbe ambaye ninakupenda sana na ni mwanaume wa malengo yangu pamoja na ndoto zangu.
Mimi mwenyewe nafurahi kusikia hivyo.
Heri.
Alafu sikia nikwambie, yaani katika siku ambayo sana naisubiria kwa hamu ni hiyo siku ambayo mimi nitakuoa. Lakini madam imefika siku ya kukuoa, aisee, ninaisubiria kwa hamu sana hiyo siku. Kwa hiyo sasa vipi sasa wewe una ratiba gani?
Kuhusu nini tena? Mimi na ratiba ya ndoa tu hapa, nasubiria ndoa. Kwani vipi?
Amna, ni vile tu nilikuwa nataka tukapunguze kikopo. Na tena Waswahili wanakuambiaje? Mla mla leo mla jana kala nini?
Mkude, hiyo sasa unataka kuleta wewe ni zinaa. Tuwe mvumilivu, naelekea kuwa mke wako wa ndoa. Hiyo inakuwa ndo halali.
Basi sawa. Mimi nilikuwa nawaza kidogo labda tupashe pashe pashe hivi kabla
Wewe milia ndoa.
Sawa sawa. Unajua kwa umeniweza sio? Hamjaniweza? Bado Mkaramba napambana. Na hamjaniweza kamwe. Mimi ndo Mkaramba. Yunde. Yundese. Yundese. Tutajuana huko huko.
Kwanza mwenyekiti, nitangulize samahani kwa sababu nimekuja ghafla sijatoa taarifa. Lakini jambo lililonileta hapa ni la muhimu na la msingi. Kiufupi ni jambo la heri. Mwenyekiti, mimi nimekuja kwa ajili ya kumchumbia binti yako. Nimekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini imefika sasa wakati wa kufanya maamuzi ya kiume. Nimeamua kuja kumchumbia binti yako. Yaani kiufupi nataka kumchumbia ili kumfanya kuwa mke wangu rasmi. Na maanisha nataka kumuoa binti yako.
Sijakuelewa.
Mwenyekiti, usitaki kuniambia kwamba hujanielewa. Yaani namaanisha vipi? Nataka kumuoa binti yako. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kumchumbia rasmi ili niweze kufunga naye ndoa.
Sasa sheria za dini yetu sisi, kama unataka kuoa nenda kwa mshenga akaandike barua, ataileta na majibu atafuata yeye, sio wewe.
Kwa hiyo mwenyekiti, unataka kuniambia wewe tayari umetoa ridhaa ya mimi kumuoa binti yako? Hauna shida yoyote wala changamoto yoyote au kitu chochote ambacho kinazuia kumuoa binti yako?
Majibu yatapatikana kwenye barua. Wewe fanya kwanza nilichokuambia.
Sawa mwenyekiti, mimi nikuondoe mashaka. Yaani nakuahidi endapo ukinipatia binti yako nikamuoa, basi nikupe matumaini kwamba ataishi kwa amani na nitamtunza binti yako, atakuwa na amani tele. Na kifupi tu atakuwa miongoni mwa mwanamke ambaye amekuwa na maisha mazuri sana kwangu. Na ndoa za mke wangu mtarajia.
Abe.
Nimekuita hapa nina taarifa njema zaidi ya Edi. Kiufupi kwamba nilikutana na mzee wako, tukazungumza mambo mengi sana, na mzee ameonyesha kunikubali na kunipenda, hivyo ameniruhusu mimi nikuoe. Kwa hiyo kwa taratibu zetu na mila zetu za Kiafrika, ninatakiwa tu nifuate taratibu zote za kimsingi ili nihakikishe kwamba nakuoa, na kilichobaki ni mimi ni kumwagiza tu mshenga apeleke barua na afuate taratibu zingine za kimsingi. Kwa hiyo nimekuita kukupa hii taarifa ili tu na wewe ipokee, uione kwamba ni jambo ambalo linaelekea kutamatika sasa. Si unanielewa mke wangu?
Mpenzi wangu, nafurahi kusikia hivyo kwamba mimi na wewe sasa hivi tunaelekea kwenye kufunga ndoa, unakuwa mume wangu halali, na ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana kwa muda mrefu, mpenzi wangu. Kwa hiyo sijui hata nisemeje, nina furaha na nina amani ndani ya moyo wangu.
Sikia nikwambie, mimi nakupenda sana, na usichojua ninataka hili jambo likamilike haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kuhusu kukuoa wewe, mimi sina shaka, kwa hiyo nitakuoa mapema kabla hata huyo Irene hajaolewa. Najua wewe una uchu wa hii ndoa na unatamani leo kesho nikuoe, lakini sasa ndio ishafika, jambo limeshawadia. Kwa hiyo hutaki kuwa na wasiwasi. Mimi nakuhakikishia nitakuoa kabla hata Irene hajaolewa.
Yunde yundese. Yaani leo ubaya ubwela. Yaani ukisimama chale Ukiinuka mchale, atoki mtu hapa.